Naomba tuombe kidogo. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru kwa wingi wa rehema zako, kwa maana unastahili sifa, heshima na utukufu. Wewe ni mwaminifu tangu mwanzo hata mwisho. Lihimidiwe jina lako, na Mungu wa mbinguni utusaidie juu ya haya tunayofundisha, yakawe manukato mbele ya kiti chako cha enzi. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana, Wakristo wenzangu. Ibada iliyopita nilisema nitafundisha kuhusiana na sadaka na maisha ya Mkristo. Kwa hiyo somo langu linaitwa sadaka na maisha ya Mkristo. Na maisha ya Mkristo. Hilo ndo somo langu. Sasa kabla sijaendelea na hili somo langu, nilikuwa nataka niwaambie jambo moja tu dogo, kwamba maisha sio temporary. Life is not temporary. Kwa sababu kuna maisha baada ya kifo. Tukishakufa kuna maisha mengine ambayo haya maisha ni eternal. It is forever. And because life is forever, it is eternal, it is wise to remind ourselves while we are still living. Ni vizuri kujikumbusha sisi wenyewe neno la Mungu tukiwa tunaishi. Na Kristo alichokifia msalabani, pale msalabani, kwa kila mtu anayeitwa ni Mkristo akumbuke kwamba alichokifia pale msalabani zilikuwa ni dhambi za mwanadamu, sio kitu kingine chochote. Alikuja kutafuta mahusiano yaliyopotea kati ya wanadamu na Mungu. Kwa hiyo akajifanyika yeye kuwa sadaka kwa sababu ya maisha yetu sisi. Sasa leo nitafundisha somo la sadaka. Nimeuiwa sana kufundisha ile somo la sadaka kwa sababu nimekuwa nimeona kama sasa tumeibadili sadaka imekuwa ni mbadala wa maisha yetu ya kila siku ya dhambi. Nitaanzia nyuma kidogo. Hii sadaka ilianzia wapi? Ilitoka wapi? Wakati wa Adam na Hawa hatuoni Mungu akiongelea sadaka. Hata hatukuwahi kuona kwenye Biblia yetu Mungu akimwambia Adam na Hawa kuhusiana na kutoa sadaka. Sadaka inaanzia kwa Kain na Abel. Katika kitabu cha Mwanzo 4 sura ya 4 mstari wa 3 mpaka 4. Msomaji wangu nisomee. Hapa ndo sadaka inaanza. Nisomee.
Mwanzo 4:3 hadi 4 inasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
Ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi
sadaka kwa Bwana.
sadaka kwa Bwana.
4. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Habili naye akaleta mazao. Wazao wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama.
Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake.
Bwana akamtafakari Habili na sadaka zake. Sasa kazi ya sadaka ilikuwa, it was for atonement. Kazi ya sadaka, it was for atonement. Ilikuwa ni kwa sababu ya upatanisho. Upatanisho wa dhambi aliyoifanya Adam na Hawa. Kwa hiyo sasa tukawa hawa kina Abil, Kain na Abel, sorry, Kain na Abil wakaanza kutoa sadaka, na hii sadaka kazi yake ilikuwa ni upatanisho baina ya Mungu na wanadamu kwa sababu ya dhambi. Naomba ukumbuke hili neno as we go along. Kumbuka hili neno upatanisho, atonement. Kumbuke hili neno. Haya, sasa baada ya sadaka hii aliyotoa Abil na Kain, unakuja kuiona sadaka nyingine ambaye aliitoa Nuhu au Noa. Hapa chini unakuja kukutana na Nuhu. Nuhu alitoa hii sadaka katika kitabu cha Mwanzo 8:20. Nisomee msomaji wangu. Kitabu cha Mwanzo 8 sura ya 20 mpaka 21. Aha.
Mwanzo 8:20 hadi 21 inasema, Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
Inasema Nuhu akamjengea Bwana madhabahu,
akatwaa katika kila mnyama aliye safi
akatoa kila mnyama aliye safi
na katika kila ndege aliye safi,
na katika kila ndege aliye safi
akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu.
sadaka ya kuteketezwa juu ya madhabahu. Kwa hiyo unakuja kuiona hii kwenye kitabu cha Mwanzo kama nilivyokufundisha hapo msikilizaji wangu, kitabu cha Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20. Sadaka hii unakuja kuiona tena sura ya 8 mstari wa 20 mpaka 21. Nuhu anatoa sadaka tena ya kuteketezwa. Remember, kumbuka hiki kitu. Kazi ya hii sadaka ilikuwa ni nini? It was for atonement, upatanisho baina ya Mungu na mwanadamu kwa sababu ya dhambi walizozifanya. Ukumbuke hivyo. Haya, ukitoka hapo kwenye kitabu cha Mwanzo unakuja kukutana tena kwa Ibrahim. Utakuja kukutana naye kwa Ibrahim kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Mwanzo sura ya 22 mstari wa 2. Nisomee, uenda haraka kidogo.
Mwanzo 22 sura ya pili inasema, akasema, umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
Akasema, umchukue mwanao, mwana wao pekee umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria,
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya milima mmojawapo nitakao kuambia.
ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko, mojawapo nitakapokuambia. Kwa hiyo unakuja kukutana na hii sadaka tena kwa Ibrahim. Ibrahim anamtoa mwanae, Mungu anamjaribu kumtoa mwanae ya kuteketezwa. Baada ya hapo utakuja kukutana na kina Yakobo kule Betheli kule. Yakobo Betheli, Mungu alimwambia atoe sadaka huko. Kwa hiyo sadaka zikaendelea mpaka kina Musa huko. Lakini baadaye Mungu akagundua, nisikilize kwa makini. Mungu akagundua kwa watu wangu hawa sasa wanatoa hizi sadaka kama vile ni mbadala wa dhambi. Wamesahau yale maagizo niliyowapa, ile hii sadaka wanazileta mbele zangu, mikono yao sio misafi, lakini wanataka niwabariki, wakati huo huo wakiendelea na dhambi zao. Mungu akachukizwa na hizi dhambi. Sasa naomba nisomee kitabu cha Isaya sura ya kwanza 11 mpaka 12. Isaya sura ya kwanza
Isaya sura ya kwanza 11 hadi 12 inasema, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani?
mpaka 12 inasemaje? Huu wingi wa sadaka mnazonitolea una faida gani?
Asema Bwana.
Asema Bwana.
Nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume
Nimejaa mafuta ya kafara ya kondoo waume
na mafuta ya wanyama walionona.
na mafuta ya wanyama walionona. Ishia hapo hapo. Haya, soma 15 na 16.
15 na 16 Isaya inasema, nanyi mkunjuapo mikono yenu,
Ehe. Kwa sababu yeye amejaa mafuta ya kondoo walionona na wanyama. Kumbuka hapa wana wa Israeli wamezifanya hizi sadaka kuwa kama sehemu ya kumshawishi Mungu, yaani wanaendelea na maisha yao ya dhambi huku wanatoa hizi sadaka. Sikiliza Mungu anavyosema 15, anasema
nanyi mkunjuapo mikono yenu,
nanyi mkunjuapo mikono yenu
nitaficha macho yangu nisiwaone.
nitaficha macho yangu nisiwaone.
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia,
Naam, muombapo maombi mengi sitasikia,
mikono yenu imejaa damu.
mikono yenu imejaa damu.
16.
16,
Jiosheni, jitakaseni,
osheni mikono yenu,
jitakaseni, Ondoeni uovu wa matendo yenu,
Ondoeni uovu wa matendo yenu, sio sadaka. Ondoeni uovu wa matendo yenu, eh?
yenu, usiwe mbele za macho yangu.
Usiwe mbele ya macho yangu.
Acheneni kutenda mabaya.
Acheni kutenda mabaya, watu wa Mungu. Huyo ni Mungu anamwelekeza Isaya kuhusiana na hizi sadaka walizokuwa wanazitoa wana wa Israeli. Sasa sikiliza anachomwambia Yeremia. Soma Yeremia 7 mstari wa 21. Soma Yeremia sura ya 7 mstari wa 21.
Yeremia 7:21 inasema.
Inasemaje? Mpaka 23.
Yeremia 7:21 hadi 23 inasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: tieni sadaka zenu za kuteketezwa pamoja na dhabihu zenu, mkale nyama.
Inasema, Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi, zitoeni sadaka zenu hizo za kuteketezwa na dhabihu zenu mnazoziweka mbele ya Bwana, mkazile nyama. Kwa nini? Endelea.
Maana sikusema na baba zenu,
Maana sikusema na baba zenu
wala sikuamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa.
wala sikuamuru kwa habari za sadaka za kuteketezwa.
Na
Wakati ule, kumbukeni, wakati anawatoa kwenye nchi ya Misri. Endelea.
siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri.
Siku ile nilipowatoa katika nchi ya Misri, sicho nilichowaelekeza hii. Kuendelea.
23 anakwambia, lakini niliyoamuru neno
Anasema nilichowaamuru ni hiki, kisikilize, Nikisema
nikisema, sikilizeni sauti yangu,
sikilizeni sauti yangu,
nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa watu wangu.
nami nitakuwa Mungu wenu, nanyi mtakuwa
Watu wangu.
watu wangu,
Mkaende katika njia ile yote nitakayoamuru mpate kufanikiwa.
mkaende katika ile njia yote ile ambayo nitawaamuru. Watu wa Mungu, mmesikia Yeremia anachokisema. Wakati huo wana wa Israeli, Mungu anawaambia wana wa Israeli kwamba ile siku nilipowatoa kwenye nchi ya Misri katika nyumba ya utumwa, mimi sikuagiza hizo sadaka zenu mnazozitoa. Anasema nilichowaagiza mimi niwe Mungu wenu na nyie muwe watu wangu. Nisomee Yeremia 11 mstari wa 15.
Yeremia 11 mstari wa 5.
Yeremia 11 mstari wa 15, sorry, it's not mstari wa 15.
Kumlazi, mstari wa 15 unasema, mpenzi wangu
Mpenzi wangu, mtu wangu,
afanya nini nyumbani mwangu?
twende taratibu. Mpenzi wangu, mtumishi wa Mungu, uliyembarikiwa wa Bwana, unafanya nini ndani ya nyumba ya Mungu? Wakati, endelea,
Ikiwa umefanya usherati,
ukiwa umefanya uasherati,
je, nadhiri zako na nyama takatifu zitakuondolea hatia?
hizo sadaka zako, kwa sababu wana wa Israeli hizo ndo zilikuwa sadaka. Hasa na hapa anasema hizo sadaka zako na nadhiri zako unazozitoa, hizo zaka zako na sadaka itakuondolea hizo hatia ya matendo yako hayo maovu unayoyafanya. Huyo ni Yeremia alikuwa anaongea akisema, watu wangu wapenzi, watu wangu mnafanya nini ndani ya nyumba ya Bwana huku mkiendelea na mabaya? Huyo ni Yeremia. Sasa tuhame kwenye ile Agano la Kale, naomba tuje kwenye Agano Jipya. Yesu anasemaje kuhusiana na hizo sadaka? Nisomee Mathayo 9:13.
Mathayo 9:13 inasema,
Mathayo 9 mstari wa 13 inasema,
Mathayo 9:13 inasema,
inasemaje?
lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya,
Lakini nendeni mkajifunze maana yake maneno haya,
nataka rehema wala si sadaka.
nataka rehema wala sio sadaka.
Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki bali wenye dhambi.
Kwa maana sikuja kuwaita wenye haki, maana nilikuja kuwaita wenye dhambi. Hicho ndicho alichokifia msalabani. Anasema sikuja kwa sababu ya hizo sadaka, mimi nilichojifia nilizifia dhambi. Nitakuelekeza namna ambavyo tunafanya makosa hivi leo. Tuendelee, soma 12 10 na mstari wa 7. Matthew hiyo hiyo
Mathayo 12
mstari wa 7.
mstari wa 7 inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya,
nataka rehema wala si sadaka,
nataka rehema wala si sadaka,
msingaliwalaumu wasio na hatia.
Msingewalaumu wasiokuwa na hatia. Yeye anachotaka, anataka rehema, wala sio sadaka. Sasa watu wa Mungu, sisi tunachokifanya ni hiki hapa. Nimeanza kukuonyesha tangia mwanzo, halafu nakuja kumalizia sasa. Kumbuka, naomba mkumbuke atonement, kwamba sadaka kazi yake ni upatanisho baina ya mwanadamu na Mungu kwa sababu ya zile dhambi ya watu. Sasa hivi tuna sadaka ya ukombozi. Halafu tuna sadaka ya amani. Tuna sadaka ya amani. Halafu tuna sadaka kupanda mbegu. Kuna sadaka ya mbegu. Halafu kuna sadaka ya amani na kadhalika. Kuna sadaka nyingi sana ambazo sasa hivi watu wa Mungu tunazitoa hizi sadaka. Hizi sadaka tunazoendelea kuzitoa, unaenda unaambiwa utoe sadaka ya ukombozi, unaambiwa utoe sadaka ya amani, unaambiwa utoe sadaka ya mbegu, unaambiwa utoe sadaka za amani na nyingine nyingi unazoambiwa kutoa. Maana yake unachokifanya hapa, mtumishi wa Mungu, ni kwamba hii sadaka ya damu ya Yesu, sadaka ya Yesu haitoshi. Yaani hii damu aliyoitoa msalabani huyu Yesu haitoshi, ndiyo maana unalazimika kuongeza sadaka zingine ili kujazilizia hii sadaka ya damu ya Yesu. Yaani kama vile unalazimika kuiongezea kwa sababu hii sadaka peke yake ni kana kwamba haitoshi. Kwa sababu hiyo tumewafanya watu wamekuwa tegemezi ya sadaka badala ya kumtegemea Kristo. Sasa tumekuwa na wingi wa sadaka ule ambao anausema kule kwa Yeremia, wakati tumesahau sadaka ya damu ya Yesu ambayo kimsingi sadaka hiyo inafuta hizi sadaka zote. Tukifuta sadaka zote hizi tunabaki na sadaka hii, sadaka ya shukurani. Sadaka ya shukurani. Kwa nini tunashukuru? Tunashukuru kwa sababu ya msalaba. Tunashukuru kwa sababu ya ulinzi ambao Mungu anatulinda. Tunashukuru kwa sababu ya amani tulionayo. Tunashukuru kwa sababu ya watoto tulionao. And it goes on. Kwa hiyo hii sadaka ndiyo sadaka ambayo tunapaswa kuitoa, na tunapoitoa hatuitoi, tunatoa kwa maana ya kushukuru. Tunamshukuru Mungu kwa kile alichotubariki. Mungu ametubariki fedha, Mungu ametubariki watoto, kwa sababu kuna wengine hawana watoto. Mungu ametubariki tuna afya, kuna wengine wako hospitalini. Mungu ametubariki tuko huru, kuna wengine wako magereza. Kwa hiyo tunaitoa hii sadaka kwa sababu ya kushukuru. Twende mbele za Mungu kwa sababu ya kumshukuru kwa ulinzi aliyotulinda. Hizi sadaka zingine hizi hatustahili kuendelea kuzitoa kwa sababu we are making our Jesus weak. Tunamfanya Yesu wetu kuonekana kama is a weak, yani the blood of Jesus is not enough. Hili ni tatizo tulilonalo sasa hivi watu wa Mungu. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba sana kuhusiana na hizi sadaka, tuache kuwafundisha watu namna ambayo na kuwa tegemezi kwenye sadaka kuliko kumtegemea Kristo. Kwa hiyo mtoto anayekuwa leo, mtoto anayezaliwa leo, kwa sababu mahubiri ya rehema yameachwa tena, mtoto anayepanda leo, anayekuwa leo, atakuwa akiwa anajua kwamba ili niweze kubarikiwa lazima nitoe sadaka, Haya, nikishatoa sadaka ndipo napobarikiwa, nakuwa nimemaliza, kwamba mimi nikitoa sadaka kanisani nimemaliza. Haya mengine ya rehema na adili tunamwachia nani? Sasa nilikuwa ninaomba tuendelee kidogo kusoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Nitomee kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 32 mpaka 33. Matendo ya Mitume 32 mpaka 33. Inasemaje?
Matendo ya Mitume 20:32 mpaka 33 inasema, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu
na kwa neno la neema yake
kwa neno la neema yake.
ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. 33. Sikutamani fedha wala dhahabu, sikutamani fedha wala dhahabu
Huyu anayeongea ni Mtume Paulo.
wala mavazi ya mtu,
Sikutamani fedha wala dhahabu wala mavazi ya.
wala mavazi ya mtu.
Hicho ndicho Paulo anachokisema kuhusiana. Yeye aliamua kuihubiri Injili ya Kristo bila kutamani mambo ya mwilini, kwa sababu hivi vitu vya mwilini vimetuondoa kwenye hasiri ya Kristo ile ya kuifia dhambi. Na naomba nisome, kuna watu wanasemaga kuhusiana na Kornelio, wanasema oh, Kornelio alimpendeza Mungu kwa sababu ya kutoa sadaka. Sasa tusome Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kornelio alitoa sadaka ya namna gani?
Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza hadi wa pili unasema, palikuwa na mtu Kaisaria
10 eh? Kulikuwa na mtu Kaisaria,
jina lake Kornelio,
Kornelio, eh?
akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua,
Mtu nisikiliza, sikiliza sifa za Kornelio. Alikuwa ni mtu mtaua. Namba 1, eh?
mchaji wa Mungu,
Mchaji wa Mungu.
yeye na nyumba yake yote.
Mchaji wa Mungu, yeye na familia yake yote.
Naye walikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Naye alikuwa akiwapa watu wa mahitaji sadaka nyingi.
na kumwomba Mungu daima.
Kwa hiyo na kumuomba Mungu daima. Kumbuka vitu viwili vitatu Kornelio alivyokuwa anavifanya. Kwanza, alikuwa ni mchaji wa Mungu, mchaji wa Mungu, yeye na familia yake yote. Pili, alikuwa anatoa sadaka akiwapa watu wasiokuwa na uwezo. Na tatu, alikuwa ni mcha Mungu daima. Kwa hiyo Kornelio alikuwa na hizo sifa, sio hizi tulizonazo sisi sasa hivi. Haya, nataka nikutolee mfano wa hizi sadaka tunazozitoa. Acha nikupe mfano hizi sadaka tunazozitoa. The simplest way ya kuelewa mfano wangu huu ni hivi. Hapa una baba. Huyu baba ana watoto wawili. Mmoja anaitwa Peter, mwingine anaitwa Joseph. Huyu Joseph ana fedha. Huyu Joseph ana fedha, lakini hamtii baba yake wala asikilizi chochote baba yake anachomwagiza, na anamtukana baba yake, hamheshimu baba yake, hana nani yoyote, hana connection yoyote na baba yake zaidi ya hii fedha yake, kwamba baba yake akipata shida basi atampatia, labda atamsaidia, lakini nje ya hii sio msikivu, sio mtiifu, ana kiburi, anamtukana baba yake wala hamheshimu. Alafu Peter fedha, hana fedha. Huyu Peter hana fedha. Peter hana fedha, lakini ni mtiifu, anamheshimu baba yake, anamsikiliza baba yake, yuko pamoja na baba yake katika kila jambo, na muda wote baba yake akiwa na jambo lolote anampigia huyu Peter ili waweze kuzungumza, kwa sababu Peter na baba yake wana mahusiano mazuri. Nimeeleweka hapo? Nimeeleweka kwamba Joseph ana fedha, lakini kazi yake Joseph ni kumpa tu baba yake hela, hana kazi nyingine.
Ndiyo, umeeleweka.
Lakini huyu na kwanza sio mtiifu, sio msikifu Joseph, anamtukana baba yake, hana heshima. Halafu huyu hana fedha, lakini ni mtiifu, anamsikiliza baba yake, na baba yake chochote kikitokea, baba yake anazungumza na Peter kwa sababu ya utiifu wake na heshima alionayo, lakini Peter hana fedha. Sasa nikuulize swali, kati ya hawa yupi ambaye baba yake akiwa na kitu atamwachia urithi?
Peter.
Peter. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya utiifu, sio?
Ndiyo.
Kwa sababu ya utiifu wa baba yake. The father does not care about the money that Peter is providing. The father cares about obedience. The father cares about obedience. Kwa hiyo hapa baba akiwa na chochote atampatia huyu kwa sababu ya utiifu. Kwa hiyo ndivyo sadaka zetu zilivyo sasa hivi tunazozitoa. Una fedha hapa kila siku unatoa hizo sadaka za amani, sadaka za ukombozi, sadaka za kufanikiwa, sadaka za kupanda mbegu, sijui sadaka zote unazitoa huku. Lakini huku wewe sio mtiifu, haumsikilizi, haufuati sheria za Mungu. Wewe sio mtiifu mbele za Mungu. Wewe ni mbea. Wewe ni kila ubaya uko juu yako. Alafu kesho unataka unyooshe mikono, unamuomba baba yako akupatie kitu, unasahau kwamba wewe unajivunia hiki unachokitoa. Na ndio maana tunatoa sana lakini hatubarikiwi. Na walioko huko nje ambao hata wamjui Mungu wanatoa zaidi, hata wasipotoa bado wanabarikiwa. Kwa nini hatubarikiwi na tunatoa tuko kanisani? Kwa sababu tunachokitoa tunakitoa ili huku tukiwa hatufati maagizo ya Mungu. Kumbuka alichokifia Kristo msalabani ni nini? Ni dhambi. Kwa wewe ukiendelea kupiga dhambi zako hapa, hauwezi tena kurudi kwa baba yako huyu ukawa na urithi mbele ya baba yako. Watakaorithi ni hawa walio watiifu wanaozifuata maagizo ya Kristo. Nafikiri nimeeleweka kwenye mfano wangu, eh? Sawa. Sasa nataka unisomee kitabu cha 2 Corinthians, Wakorintho pili sura ya 9 mstari wa 6 mpaka 8.
Wakorintho wa pili
Sura ya 9
mstari wa 6 hadi 8.
hadi 8. 2 Corinthians.
Inasema, lakini nasema neno hili,
Sorry. Mstari wa pili, Korinto 9:6.
lakini nasema neno hili, ampandaye haba,
Ampandaye haba,
apandaye haba atavunja haba, atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
apandaye haba, haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Kila mtu na atende kama alivyokusudi moyoni mwake,
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake,
si kwa huzuni wala si kwa lazima.
si kwa huzuni wala si kwa lazima. Kwa hiyo hizi sadaka nilizokuwa nazisema, haupaswi kumcompel mtu, haupaswi kumlazimisha au hapana, kwa sababu sicho Kristo alichokifia msalabani.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo mkunjufu.
Maana Mungu humtoa kwa yeye atoae kwa moyo. Mungu anampenda mtu anayetoa kwa moyo wa nini?
Mkunjufu.
Mkunjufu. Endelea.
8.
Hapo hapo. 8, endelea na 8,
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi,
Na Mungu aweza kuwajaza kwa neema kwa kila wingi,
ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote,
ili nyinyi muwe na riziki za namna za kila siku zote,
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema.
mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Kwa hiyo Mungu alichokuwa anakiangalia hapa ni kwamba unapokuwa unatoa kile unachokipanga kutoka nyumbani kwa utakitoa nyumbani, ndio sadaka ambayo Mungu anaiangalia. Na kumbuka sadaka ya nini? Ni sadaka ya shukrani mbele za Mungu. Kwa sababu hiyo ndiyo sadaka tunayopaswa kuitoa sasa hivi. Kuendelea kufundisha hii sadaka nyingine ni kufanya Kristo isiwe na maana na kuonekana kwamba haina nguvu, kuongezewa sadaka za wanadamu. Na sadaka zenyewe tunazozitoa, ndugu zanguni, mwingine ametoka huko kufanya huko mambo yake anayejua, mwingine ametoka ameiba, mwingine amezini, mwingine amefanya nini. Ndizo tunazokuja kuzitoa hizi, tunazoambia si tuvune, si tupande, si tufanye vitu gani. Kwa hiyo ni vizuri kukumbuka kuhusiana na hili somo la sasa. Ninaomba nisomee Mathayo 22 mstari wa 29. Mathayo
Mathayo 22:29 inasema,
22:29,
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
mwapotea kwa kuwa hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu.
mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala uweza wa nani?
Wa Mungu.
Wala uweza wa Mungu. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, kwa sababu hatulisomi neno la Mungu, tunakwenda kanisani kwa sababu tunaenda kusomewa neno la Mungu. Kwa hiyo tunapotea kwa sababu hatuyajui maandiko wala uweza wa Mungu. Na kwa sababu hatujui uweza wa Mungu, ndio maana tumeamua kusubstitute uweza wa Mungu. Tumesubstitute, yani tumeamua kuwa na hizi sadaka za amani na nyingine nyingi kama kuongezea uweza wa Mungu wa Yesu aliyetufia msalabani. Jamani, neno la Mungu linasema utafuteni kwanza ufalme wa mbingu na mengine yote mtaongezewa. Kwa hiyo kuendelea kutoa sadaka, kufundisha watu juu ya sadaka bila kuwafundisha juu ya adili na rehema na utakaso, tunachokifanya tunapanda mbegu mbaya ya kizazi kinachokuwa na kizazi kitakachofuata. Baada ya muda jina la Kristo litatukanwa kwa sababu ya sisi tunaohubiri neno la Kristo, na madhara yake jina la Kristo likitukanwa, nitakuja kuonyesha madhara, litakuwa ni somo, nitalifundisha somo namna ambavyo Wakristo wamesababisha jina la Kristo litukanwe. Na jina la Kristo likitukanwa, hiyo dhambi hiyo inakuwa juu yetu, kwa sababu hawa watu wanapokuja kupanda haya mambegu tunayowaambia wapande, bila kuwaambia mbegu peke yake ni damu ya Kristo, tunawaambia wingi wa haya masadaka tunaowaambia waufanye. Wakienda wasifanikiwe, wanatoka kanisani, wanarudi kufanya mambo yao ya dunia. Dhambi hizi wanazozifanya zitakuwa juu ya kila kichwa cha Mkristo aliyesababisha watu hawa wakatoka kanisani. Kwa sababu kama ingekuwa kufanikiwa ni kwa kutoa sadaka, basi huko duniani kuna watu ambao wasingefanikiwa kabisa. Sababu kuna watu hawaendi kanisani wala hawafanyi chochote, lakini wanafanikiwa. Mungu humpa yule apendaye. Na Mungu akitutazama sisi, hatutazami kwa kuwa sisi. Hatutazami angalia huyu Mkristo, huyu gani, huyu anaabudu miungu. Mungu akitutazama anaangalia kitu kimoja tu. Anaangalia rebellious, anaangalia disobedience. Yaani sisi wote tumetenda dhambi na utukufu wa Mungu. Unaweza ukawa ni Mkristo lakini unatenda dhambi. Na unaweza ukawa huku, ukiwa huku unatenda pia dhambi. Lakini Mungu akiangalia moyo wa huyu anaona anastahili kumpatia kuliko wewe ambaye uko kanisani na kila siku unapanda mbegu. Kwa hiyo nilikuwa nataka kulielezea hilo lieleweke vizuri kuhusiana na swala la utoaji. Sasa tunachokifanya kingine, naomba nisomee Matthew 23 mpaka 25, msomaji wangu. Mathayo, sorry, na nachanganya Kiingereza na Kiswahili.
Mathayo 23:25 inasema,
23 mpaka 25. Inasema
ole wenu,
Mathayo 23 mstari wa 25 mpaka 27. Mathayo 23 mstari wa 25 mpaka 27.
ole wenu waandishi wa Mafarisayo, wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe cha chano.
Soma vizuri msomaji wangu. Hitimisho langu la somo langu la leo.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo,
Ole wenu waandishi na Mafarisayo. Kwa wakati wa nyakati hizi tungeweza kusema hivi: ole wenu wachungaji, mitume, manabii na mapasta. Ehe, endelea.
wanafiki,
Wanafiki, kwa kuwa
kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe cha
mnasafisha nje ya kikombe
chano,
cha chano.
na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi.
Kwa hiyo hiki ni kikombe, unakisafisha huku kwa nje, ndo maana hilo neno, huku ndani umejaa uchafu. Endelea msomaji wangu.
26 anasema, ewe Farisayo kipofu,
26 inasema ewe Farisayo kipofu, ewe Farisayo kipofu,
safisha kwanza ndani ya kikombe ili nje yake nayo ipate kuwa safi.
safisha kwanza ndani ya kikombe ili huku nje ipate kuwa safi. Endelea.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo
Ole wenu waandishi na Mafarisayo, mitume, wachungaji, pasta, wainjilisti na wote
wanafiki, kwa kuwa mmefanana na makaburi
Mmefanana. Mfano huo ndo nilitaka msikie. Hili ni kaburi. Haya ni makaburi Haya makaburi yamejengewa vizuri mpaka yana maua huku nje.
yaliyopakwa chokaa,
Yaani yamejengewa kweli kweli haya makaburi. Mpaka yana maua na marumaru na nini, mpaka na misalaba mizuri kabisa huku juu.
nayo kwa nje yanaonekana kuwa mazuri,
Huku nje haya makaburi ni mazuri sana huku nje. Maana yana mpaka maua na misalaba mizuri na marumaru
bali ndani yake
Huku ndani huu mwili unaoza.
yamejaa mifupa ya wafu na uchafu wote.
Yamejaa mifupa ya wafu
Uchafu wote.
na uchafu wote. Sasa tunachokifanya ndo hiki. Watumishi wa Mungu, tunachokifanya ndo hiki. Tunachokifanya ndo hiki, hiki, hiki ndicho tunachokifanya. Tumejaza ndani mwetu, tumejaa uovu. Tumejaa uovu na hakuna anayekemea uovu. Acha mambo ya uovu, tunatangaza juu ya sadaka. Tunatangaza juu ya sadaka, kufanikiwa, mafanikio, mafanikio, kila kukicha ni mafanikio. Ndugu zangu, ni Kristo hakutufia msalabani kwa sababu ya mafanikio. That is not the reason why Christ died over the cross. Salvation is for na alitoa, alitaka hiari na kumtafuta yeye. Hizi mambo za sadaka hizi, hizi mambo za sadaka hizi zimetufanya Ukristo wetu usiwe na maana kabisa. Na kwa nini pia hauna maana Ukristo wetu, ndugu zangu? Kwa nini pia Ukristo wetu huna maana? Kwa sababu kuna mtu kanisani hawezi kula hata mlo mmoja wa siku. Hata mlo mmoja hawezi kuafford kula mlo mmoja. Lakini tuna mitume, tuna manabii, tuna walimu, tuna wainjilisti, kuna pastors. It goes on and on. Kwa hiyo sasa hawa ndio walimu wetu. Lakini hawa sisi hawa unaendesha gari ya milioni 300, 300 million. Wakati hapa jirani yako hapa mtu anayekuja kanisani ni mama, hawezi kula hata mlo mmoja. Halafu bado tunajiita Wakristo. Kwa nini jina la Bwana wetu Yesu Kristo lisitukane kwa namna hii? Kwa nini baba yetu Kristo asitukane kwa namna hii? Kwa nini asidharauliwe? Halafu tunajiuliza watu hawaheshimu wachungaji na wainjilisti, kwa sababu sisi tumelifanya jina lake litukana. Na nikwambie, itafika wakati, kitakachotokea, itafika wakati sisi hawa Mungu atatufanya kama alivyomfanya Sauli. Alimwambia Samueli, hata uombe gani siwezi kumsamehe Sauli.
Kwa sababu amekiuka maagizo yangu. Mungu awabariki na alibariki jina lake. Tuombe. Likawa manukato na hekima juu ya watu wako, Mfalme amani. Hakuna aliye mkamilifu, lakini ni ukumbusho wa kule tuendako. Maana kama Mtume Paulo anavyosema, kufika hatujafika na kujikwaa hatujajikwaa, lakini kule tuendako hakika tusirudi nyuma tukaangalia ya Misri. Utusaidie Mungu wetu kutulinda na kutuongoza katika njia ya haki ili ya utukufu wa jina lako. Katika jina la Baba na la Mwana na la Mtakatifu. Nitatoa namba yangu ya simu. Kutakuwa na mtu ana swali la kuuliza kuhusiana na habari ya sadaka. Kama kuna mtu atauliza kuhusiana na swali la sadaka, yaani unataka kuuliza kuhusiana na swala la sadaka, sorry, nitatoa hii namba, utaitumia WhatsApp tu, na ni kwa sababu tu ya kuuliza, uulize tu. Narudia tena, kuuliza tu kuhusiana na swali linalohusiana na masuala ya sadaka tunazozitoa. Mungu awabariki sana na Mungu alibariki neno lake. Amen.